Isa Benson Mwakilembe,
Eh,
wanasema wewe ni mwalimu wa neno la Mungu. Isa Benson Mwakilembe,
mimi ndiye.
mimi nakusalimia katika ukuu wa Mwafrika ndugu yangu,
Ndio.
lakini bado Afrika mambo sio mazuri sana, bado mambo ni ya moto
Mhm.
na mambo yanakwenda kwa kasi sana.
Sawa.
Hii ina maana kwamba hata viongozi wetu wa ngazi za juu kabisa,
Mm.
hata viongozi wetu wa ngazi za juu kabisa wanapaswa pia kwenda na kasi hiyo ambayo dunia inaenda kwa kasi sana.
Hilo ni kweli.
Lakini kama viongozi wetu watashindwa kwenda kwa kasi hii ambayo dunia, maana upepo wa dunia unakimbia sana,
Ehe.
na upepo wa dunia unapokimbia hivi, nina hakika kabisa, sizungumzi kwa bahati mbaya, nina hakika kabisa kwamba kuna viongozi wataachwa nyuma na mfumo wa dunia unapoenda sasa hivi.
Mm. Mhm.
Tulizungumza mwaka jana ya kwamba kumchokoza Vladimir Putin ni kwamba yani ngoma lazima wageukie wao wenyewe, yani Marekani alikuwa amewaingiza wenzake mkenge, na mwisho wa siku mfumo wa dunia kwa ujumla unakwenda kubadilika, mfumo wa maisha ya kawaida unakwenda kubadilika kwa sababu tu ya ugomvi uliopo hata Marekani, mashariki na magharibi, mfumo wa dunia unakwenda kubadilika, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Ndio. Mhm. Eh. Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini pia wakati huo
Mm.
huo, maana umeona BRICS walikaa Afrika Kusini, umeona Mwakilembe, BRICS walikuwa Afrika Kusini hapo,
Eh.
wanajaribu namna gani ya kuja mifumo mipya, yani taratibu mpya zina yani watu wanasaini taratibu mpya hivi ninavyoongea na wewe
Aha. Aha.
sasa. Sasa tusipokuwa makini, wasipokuwa makini, itakula tena, itakula ndani.
Aha. Aha.
Bwana mmoja Ramadhani kutoka Kigoma aliniambia kwamba ukiweka kisamvu ukamweka na mbuzi, kwamba kitakachotokea ni mbuzi kula kisamvu,
Mm. Mhm. Eh. Ehe.
lakini sio kisamvu kumla mbuzi, ni mbuzi kula kisamvu.
Mhm.
Na bwana mmoja akanikumbusha kwamba
Mm.
bata anayetembeza vifaranga vyake sana
Mm.
ndio bata anayeua vifaranga vyake sana.
Mhm.
Kwa lazima bata kwenye vifaranga lazima atulie sehemu moja, ili vifaranga visipate zile bubu za hapa na pale, panda milima, shuka na nini. Bata anayetembeza vifaranga vyake sana mara nyingi Mwakilembe ndo anayeua vifaranga vyake sana.
Na mimi naomba nikusomea andiko moja hapa kutokana na ulichokiongea. Wakorinto wa kwanza 2:8 inasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja.
Ndiyo.
Maana pointi iko hapa, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Leo hii Bwana wa utukufu ni Vladimir Putin. Sasa Marekani wangejua siri hiyo kuwa wangemchokoza, angeenda kubadili mfumo wa dunia, wasingehangaika naye.
Na pia vile Mwakilembe, wale wa Marekani wamekomana mifumo ya dunia ya kwao wakiamini hiyo.
Ehe,
Sawa. Wakati huo huo wana mbinu hafifu, wana mbinu chache za kuweza kudhibiti mfumo huo mpya.
ndio.
Kwa sababu kumbuka, wenzao wakuja na pesa mpya, wafanye mikataba mpya, upande wa ulinzi, upande wa elimu, yaani wenzao wana spidi kubwa.
Mhm.
Umeona? Haya, Kim Jong Un anatembelea Urusi mwaka huu nadhani.
Mm. Yeah.
Sawa. Haya, kama hiyo haitoshi, Vladimir Putin pia anapanga kutembelea China mwaka huu nadhani.
Mhm.
Sawa. Wakati huo huo mambo mengi, mikataba mingi, mazoezi ya kijeshi na nini yanafanyika kwa wakati mmoja. Sawa.
Eh, eh.
Wakati huo huo wenzetu wa magharibi wameng'ang'ana na mifumo ile ya zamani, mifumo ambayo ni kandamizi, mifumo ya kitapeli, mifumo ambayo imeshapitwa na wakati.
Aha.
Lakini Marekani yeye ni mjanja, yeye anabadilika.
Ndio.
Yeye ni mjanja, anabadilika. Wengine mnabadilika,
Eh.
nyie wengine mnabadilika.
Mm-mm.
Sasa kama Marekani anabadilika, nyie wengine kwa Afrika mmekaa tu kisalasala, mnategemea kwamba Marekani ndo abadilike aje awabadilishe na nyie ili mwende vile anavyotaka yeye.
Mm. Mm.
Kuna fomu fulani jamaa mmoja alikuwa anajaza,
Mhm.
Kuta kuna jinsia tatu.
Nini?
Jinsia tatu, yani fomu ya kujaza, si ya kuomba kazi, si ni fomu ya nini, si ni mtu ni huko kanisani ni gani huko gani.
Eh.
Sasa kuna jinsia ya kiume, kuna jinsia ya kike, alafu kuna kipengele kingine kimesema jinsia zinginezo.
Mhm. Kwani duniani kuna jinsia ngapi?
Wameshaweka na jinsia zingine.
Eh.
Sasa akamuuliza Poki, nataka unifafanulie hapa, hii jinsia nyingine ni ipi?
Mm.
Mimi siifahamu hii jinsia nyingine ni ipi?
Mm.
Yaani jinsia zinginezo.
Ehe.
Kwa mfumo wa dunia unabadilika kwa spidi ya ajabu.
Yeah.
Kama viongozi wetu hawa wataendelea kuvaa mambo ya ovyo ovyo, dunia inabadilika.
Mhm. Mhm.
So na sisi we need to change.
Mhm.
Lazima na sisi tubadili mifumo yetu kulingana na kasi ya dunia inavyoenda. Nilikuwa naongea na Mwambenja hapa, ananiambia kwamba haya, anakuambia kwamba pale Zambia pale Makile, pale Zambia pale magari ya Tanzania yameshikwa
Mm. Mhm. Eh.
wiki ya tatu, malori ya chakula wiki ya tatu, hamna kutoka, hamna chakula cha Zambia ambayo kinaingia Tanzania sasa hivi.
Uh-uh.
Dunia ina yaani ipo spidi. Kwa mfano tuachane na hayo.
Mhm.
Lengo langu mimi sio hilo Mwakilembe.
Eh.
Afrika tuna viongozi ambao wamekaa madarakani miaka mingi sana.
Ndio.
Mingi sana, na hamna cha maandamano, hujawahi sikia wanapinduliwa, wapo tu madarakani mingi sana.
Mm.
Miaka ya nyuma tunasikia viongozi hawa viongozi wetu, ilikuwa ni fununu kwamba viongozi wetu hawa huenda wanasaini mikataba ya siri ambayo si hatuijui.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ni kweli viongozi wetu hawa Mwakilembe wanapoenda kwenye mataifa mengine huko huwa wanasaini mikataba mingi ya siri ambayo si hatuijui.
Mm.
Kuna clip imetumwa hapa sasa, watu wanasema oh, Poki ni mbaguzi, si maona nini.
Mm.
Kuna clip imetumwa hapa kwamba
Mm.
huko Mashariki ya Kati kuna nchi moja ya Kiarabu huko Mashariki ya Kati.
Mhm.
Waarabu wengi sana wako sehemu moja wamekusanyika, wameshika bendera ya Tanzania, wanarukaruka, wanashangilia, wanaimba nyimbo kuisifu Tanzania. Waarabu hao
Mm. Mm.
wako wengi, vijana wengi wanarukaruka kusifu Tanzania, wameshika bendera, wanazungumza bendera ya Tanzania wengi sana.
Mhm.
Ndio kumbuka kwamba ukiona adui anakusifia, ukiona adui ameweza kukusifia wewe, anakusifia wewe kabisa, anakusifia,
Eh. Mm.
ujue kuna sehemu unakosea au umewafurahisha.
Mhm.
Nikakumbuka kipindi wazungu walivyokuwa wanazindua sanamu la Nelson Mandela, walikuwa wanarukaruka hivyo hivyo.
Mm. Mhm.
Nimekumbuka kipindi amekufa Charles de Gaulle, Bedeli Bokassa wa Afrika ya Kati alikuwa anatoa machozi analia.
Mm. Mm. Mm.
Nimekumbuka namna viongozi namna wazungu walivyompa tuzo nyingi Nelson Mandela bwana Afrika.
Mhm.
Nimekumbuka kipindi ambacho wazungu wanakaribishwa Ulaya at the dinner table na malkia wa Uingereza wanakuwa wanaenjoy wanafanyaje.
Mm.
Nimekumbuka mambo mengi sana.
Mhm.
Ukiona adui anakusifia kuna sehemu unakosea. Mwakilembe, sasa taarifa zilizopo ni kwamba hawa viongozi wetu hao ambao tunawachagua kidemokrasia wamekuwa sio wawazi sana.
Mhm. Mm. Ndio.
Unaweza kushtuka miaka imekatika, nchi imeshaliwa, mambo yameshakuwa ya ovyo, nchi imeharibika, huna kumlaumu kiongozi aliyeingiza Afrika nchi kwenye matatizo, hayupo, ameshastaafu na nini, amepigwa vibaya,
Mm.
wa kumlaumu hamna.
Yeah.
Sasa tulisikia taarifa kwamba viongozi wetu pia huwa wanajiunga na makundi na hizi secret society.
Mm.
Secret society kama Freemason huko, Illuminati, kwamba viongozi wetu wa Afrika wamekuwa huko, wamekuwa wakisaini mikataba huko, wakijumuika na hao.
Mm.
Ndio maana wamekuwa wakitekeleza ajenda za hao watu, wakisahau ajenda za wananchi wao.
Mm. Mm. Kabisa.
Mashangaa mnapiga kelele kiongozi, mnapiga kelele kiongozi hata haelewi. Mnaongea wewe kiongozi hata haelewi.
Mm.
Bwana kiongozi hata kumbe ameshakula viapo na viapo.
Mhm. Mhm.
Viapo na viapo ambavyo hawezi kuvivunja. Yuko tayari afe, yuko tayari afe kabisa, atakufa na atakufa.
Aha.
Kumbe mtu ameshakula kiapo.
Eh.
Ndugu yangu Isabesi Mwakilembe. Na hii inasababisha Afrika haisogei
Aha.
kwa sababu ya mikataba mengi mengi ya ovyo.
Eh.
Mwakilembe, sasa mbona unazungumza swala zima la Freemason?
Mm. Yes.
Viongozi wawili kama si watatu wapo sehemu wanakula kiapo.
Mm.
Hiyo video nimeiona kabisa na mimi
Mm.
nimeiangalia kweli, wala sio video kutengenezwa na viongozi tena ni madikteta hawa, na hao ni wachache katika ambao tunawafahamu, huenda wako wengi.
Mhm. Ah.
Maana hiyo clip yenyewe toka yaani hiyo clip sijui nini kimefanyika pale ikaachiwa
Aha.
na pengine ndio umeisha.
Ah.
Then sasa Nguesso ambaye nimemuona mimi kwenye clip ambayo umetuma anakula kiapo cha Freemason.
Mm. Ah.
Nimeona nimeangalia ile clip, sio ya kutengeneza, ni clip halisi.
Ah.
Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville amekaa pale miaka si 40, si 40, 40, 38, sijui yuko madarakani.
Mm. Mm.
Congo Brazzaville, kanchi kadogo, watu milioni 5, ina mafuta, ardhi yenye rutuba, lakini masikini kutupa.
Mm. Mm. Mm.
Ali Bongo,
Eh.
tena familia ya Bongo ni familia moja ya kipumbavu sana, ile familia ya Ali Bongo. Yaani ile familia za kipumbavu ni zile familia kama za kina Ali Bongo. Ukiona na ile nchi inaongoza na familia kama Ali Bongo ya kipumbavu sana ile nchi.
Eh. Eh.
Na maana Ali Bongo naye anakula kiapo cha Freemason vile vile Mwakilembe.
Eh. Eh.
Na wengine wengi tunaowafahamu tunajua wamekula viapo vya Freemason, ndio maana wanang'ang'ana na madarakani, hawasikilizi, mwisho wa siku wanakuja wanafia madarakani kwa kupigwa risasi.
Ndio.
Kumbe mijitu imesaini mikataba ya kifo kama Freemason.
Eh. Eh. Eh.
Wakaenda, kwa nini viongozi wanasaini mikataba na Freemason?
Ehe, kwa sababu azma ya nini ya shetani siku zote ilikuwa ni kutawala, kutawala, na ndio maana hata wasomaji wa Biblia wanajua kuwa alitaka kuipindua mbingu, ampindue mfalme mkuu huko ambaye Mungu ndio mtawala mwenyewe, alafu yeye atawale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile azma ya shetani ya kutawala bado haijaisha, na ndio maana hata huku duniani baada ya kuona Adamu ameumbwa, alafu Adamu ndo amewekwa kuwa Mungu wa dunia hii, yani itawale, kwa sababu original idea ya Mungu ni kumfanya mwanadamu awe mtawala. Ndo maana akaumbiwa kila unachokiona, lakini shetani aka "Ah, hapana, huyu akamdanganya, we danganya mpaka Adamu akatoka kwenye uwepo wa Mungu, jamaa likaenda naye. Kwa hiyo hiyo azma ya shetani ya kutaka kutawala ndiyo iliyoko mpaka leo hii, na ndio maana viongozi wa Afrika wanaenda wanajiunganisha huko kwenye hizo secret society ambazo sasa akishakuwa kule, kwa sababu si tunachukuliaga kibiblia, sijui kwa wenzetu Waislamu, lakini kibiblia kuna andiko moja linasema kuwa ni Yesu aliongea kwenye kitabu cha Marko, anasema kuwa nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Mm.
Kwa hiyo anachukuliwa kiongozi kama mchungaji, mchungaji akiwa ni mbaya, manake hilo taifa lote ni ndio hivyo, yani hakuna kitu kitakachoendelea. Kwa hiyo huyu kiongozi kama yuko huko amejiunganisha huko na Freemason, manake nyinyi akili zenu zinakuwa zimepumbazwa. Maana kazi ile Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mm.
Na ndio maana wakuta okay, ni viongozi wamejilimbikizia mali. Kama ulikuwa unamuongelea huyu Teodoro Nguema Mbasogo, angalia kajilimbikizia mali wa Guinea Equatorial, kajilimbikizia mali yeye na mtoto wake yule amekaa kama msanii ndo makamu wa rais.
Mm. Mm.
Hivyo wote hawa wako huko kwenye hivyo vyama vya nini vya Freemason hivyo hii nini kwenye hii Freemason.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni azma ya shetani kutaka kutawala. Kuna mstari mmoja hapa Bwana Mwandagasa, kama una muda
Mm.
nikusomee kitabu cha Mithali 29:2.
Ndio.
Mithali 29:2 anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mtu mwovu atawalapo watu huugua. Kitabu cha Mithali hicho. Umeona?
Mm.
Maanake sasa hii haki itatoka wapi? Kwa sababu huko ndo hivyo, mtu ameenda ameapa, amesema mimi na nchi yangu yote naikabidhi, kwa sababu wale Freemason kama unavyojua hawachukuagi tu mtu hohehahe, no, wanachukua mtu mwenye influence, mtu kama kiongozi.
Mm.
Hawa viongozi ndo maana wanakuwa kule, ndo maana unakuta kwenye hizi nchi umasikini unakuta ni kwa sababu sikumbuka, siku zote shetani anataka kwenda kinyume na amri za Mungu.
Mm.
Mungu anasema, uliwahi kuongea hapa, bwana mmoja alicheka sana, yuko Denmark ndugu yetu mmoja uliwahi kuongea hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mungu anaposema usizini, wao wanasema a, sio tu uzini, weka oe nini na mtu ambaye ni wa jinsia yako.
Biblia inasema usiue, wao wanaua, wanapora. Kwa hiyo hiyo ndo azma ya shetani siku zote, hata kwenda against kabisa na vile Mungu yeye anavyotaka. Ndio maana hawa viongozi sasa tunawaona wako kwenye hizo secret society.
Wamejiunga huku na hizo nani za siri hizo.
Ehe,
Na hizo secret society zina ajenda hizo Mwakilembe.
ndio.
Zina ajenda za kuendelea kuitawala dunia.
Yes.
Ndio maana hata ule ugomvi wa Zelensky na waziri wake wa mambo ya ulinzi aliyemtimua juzi.
Ehe.
Unaambia ule waziri wake mambo ya ulinzi alikuwa ameshasaini mikataba na BlackRock.
Ah,
The BlackRock ndo multi millionaires ama billionaires organization ama investors duniani.
okay.
Wapo katika kila sekta. Umeona?
Mhm.
Sasa Mwakilembe, ndio maana unaona mwisho wa siku viongozi wetu hawaambiliki, hawasikii, wameziba masikio.
Mm. Mhm.
Kumbe wenzetu bwana wameshasaini mikataba huko Mwakilembe.
Ndio.
Hai ni hatari sana. Mimi bwana nisiongee sana, nisije nikawakwaza watu.
Eh. Hey, sawa sawa.
Mimi kushukuru bwana.
Asante sana.
Haya.
Ah.